Kumekuweko na matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiwakumba wasafiri wanapokuwa wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano ni tukio la hivi karibuni ambalo limewahusisha abiria ambao walikuwa wakisafiri kutoka mkoani Mbeya kuelekea mkoani Singida. Kwanza kuzidishiwa nauli kutoka kwenye ile nauli halali ambayo imepangwa na mamlaka zinazohusika, lakini jambo la pili ni namna ambavyo wametapeliwa kiujanja ujanja na maafisa usafirishaji. Kwanza nikupitishe kwenye tukio lenyewe, namna ambavyo abiria hawa wanasimulia ilikuwaje mpaka wakazidishiwa nauli pamoja na kutozwa fedha nyingine ambazo hazipo kwenye utaratibu.
Nilipo tumekata, nipo na mwenzangu hapa.
Ndio.
Hadi sasa hivi kwanza hatuna tiketi.
Hamna tiketi ndio.
Ndio tunaelekea Dodoma. Tumekata tiketi wapi? Pale Mbeya stendi kuu.
Ndio.
Lakini sasa pale hivi tumesababisha hadi mgogoro yani pale. Kwa tumesumbuana na wale makondakta.
Ndio.
Tumefika pale tukawauliza kabisa kwamba gari gani ambayo ipo, wakatuambia nini? Gari iliyokuwepo ni Isamilo. Tukakata tiketi ya Isamilo.
Ndio.
Tukamuuliza mara mbili mbili, Isamilo ipo haipo?
Ndio.
Wakatuambia Isamilo ipo.
Ndio.
Baada ya kukata tiketi tukafika tunashangaa tunaleta kwenye nini? Hili gari.
Ndio.
Sisi ikabidi tugome, tukasema sisi tumekata wapi? Gari inaenda nini? Isamilo.
Ndio.
Umeona, wao wanatuleta kwenye hili gari. Ikabidi turudi kule hivi.
Ndio.
Tumerudi kule hivi tukawaambia basi kama nyie maana mnakuja kutuambia kwamba wakatuletea tena taarifa kwamba Isamilo tumechelewa, Isamilo ishaondoka. Na kwenye tiketi walituambia Isamilo inaondoka saa 9:30.
Ndio.
Muda ule ilikuwa kama saa 9:20. Umeona? Kwa hiyo Isamilo ilikuwa ishaondoka.
Ndio.
Umeona? Sasa ikatokea ile mgogoro pale hivi. Wakatunyang'anya tiketi, wakatuambia kwamba nauli yetu haiwezi kuturudishia. Sisi tukadai tu waturudishie nauli yetu, wakakataa.
Ndio.
Umeona? Wao wakawa wanatuforce tuingie kwenye nini? Kwenye ile gari. Sijui tumeenda wakatupeleka sijui kwa wakuu wetu kwamba kuna wakuu wa stendi pale. Aha. Ikabidi wale wakuu wa stendi tukawafanyaje? Tukawasikiliza wanaongea kuhusu nini.
Kituo cha polisi kidogo pale au wanakata tiketi?
Wakati tunakata tiketi baada ya kukamilisha kila kitu, wao wenyewe baada maana tulileta mgogoro pale, tulikuwa tunajibizana maneno na wale makondakta.
Ndio.
Kuna jamaa mmoja akatokezea akasema kwamba nini? Yaani mkuu wa pale kituo cha stendi yote ile. Umeona? Akatupeleka kwa bosi wake. Kuna bosi mmoja alikuwa kwenye ofisi fulani hivi pale stendi kuu ya Mbeya.
Ndio.
Tukaenda tukamsikiliza. Yeye akasema yeye ndio mkuu pale. Kwa hili swala inabidi tufanye tummalize, tumsikilize, tumalize. Yeye akatuambia kwamba nini? Tuje tuingie kwenye hili gari. Kwamba tutakapofika mbele huko hivi sisi tusijali, tutawasiliana naye, sijui atatubadilishia gari. Hadi sasa hivi hatuna mwelekeo wowote yani. Tumekaa kwenye gari, hela tumeshakata, nauli yetu kubwa kabisa, tunaishia Dodoma.
Zimebaki Samiri.
Ndio kwamba
Hawajawakabidhi kwa kondakta wa gari.
ndio huyu hapa conductor.
Okay. Kondakta, una taarifa na watu eh?
Yaani changamoto bosi iko hivi.
Ndio.
Hawa yuko na kijana wake walikatiwa tiketi gari ya Isamilo.
Ndio. Ndio.
Muda wakati wameshafika wao na yeye waandikia gari kwa imeshaondoka.
Ndio.
Akaniomba bwana, kwa sababu gari limeshaondoka, naomba unichukulie abiria naishia wapi?
Ndio. Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Nikawa basi haina shida.
Ndio.
Tulipokuja nao kwenye gari wakaanza kutaka nini? Ile gari aliyokatiwa.
Ndio.
Ndio kuambia bwana ile gari imefanyaje? Imeshaenda.
Ndio.
Basi twendeni na hii hapa iliyopo sasa hizi ndio muda wake.
Ndio. Ndio.
Ndio tukaingia nao humu. Zile tiketi ambazo kama andikwa za Isamilo zilikuwa zimeshabaki kule. Mimi nimwandikia za mashine ambazo nimeshaandikia ila message tu bado hazijafanyaje?
Ndio ofisini. Ndio.
Hazijawaendea. Na hivi nasubiria leo akanulia lola hapo niwaprintie tu kwenye mashine, ila tayari zishatoka, nimeshaziandika.
Ndio. Kwa maana kwamba hawatalipa nauli mara mbili.
Sijawadai tena nauli.
Tukio hilo, afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Mbeya kuingilia kati kwa kushirikiana na mabalozi wa usalama barabarani walihakikisha fedha hizo zinapatikana na kurejeshwa kwa wahusika ambao ni wasafiri hao.
Tilia nauli iliyozidishwa wa vijana wanaoenda Mwanza wako watatu, na kila kijana alizidishiwa nauli ya shilingi 50,000.
Nguo? Eh, si nilikupa ile ndogo.
Tumefanya mawasiliano, tunamshukuru kondakta wa basi hili la Turubesti amefanya mawasiliano na wale waliotapeli hiyo nauli na wamerejesha hela zote 150,000.
Ah, humo ndani nimefungia nguo ya bupe nilianua na ile nguo hapo, nitamwambia uje umfungulie humo.
Kwa hiyo tunawakabidhi kila moja 50,000 ambayo ilikuwa imezidi, na ili muendelee na safari. Nia ya serikali kuhakikisha kwamba kila abiria anasafiri kwa nauli elekezi na sio vinginevyo. Na ndio maana tunatoa namba za simu, panapokuwa na changamoto yoyote mnatupigia ili muweze kusafiri kwa nauli elekezi. Haya mabasi yana madaraja yake na kila daraja la basi lina nauli yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sio kakariri tu kutoka Mbeya kwenda Mwanza ni 75,000. Kila basi limepangiwa nauli kulingana na daraja la basi husika. Tumeelewana abiria? Kwa hiyo ni vizuri hayo mkafahamu. Kwa hiyo naomba niwakabidhi mbele yenu ili waweze kuchukua hela zao.
Wako wapi?
Tutawapa nafasi ya kuzungumza. 3, 4, 5. Tuanze na wewe mtu wa hoja.
Na hatimaye sasa hivi tunaye mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani Mr. Furaha Absalom Malele, yeye akitoa rai kwa wasafiri.
Ni kweli tukio hilo lilitokea pale Uyole kwenye basi la Tour Best ambalo linafanya safari zake kutoka mkoa wa Mbeya kwenda Singida. Kuna wakati tunaendelea sisi RSA kama mabalozi wa usalama barabarani, na shughuli yetu ni kutoa elimu kuhusu masuala ya usalama barabarani. Tukiwa tunatoa elimu tukiwa wetu Shabani Mdende ambaye ni afisa mfawizi wa LATRA mkoa wa Mbeya, kulitokea abiria mmoja ambaye alikuwa amezidishiwa nauli kwenye basi hilo. Badala ya kulipa nauli ambayo ni elekezi, lakini alizidishiwa nauli pamoja na ujanja ujanja ambao ulifanyika pale stendi. Alijitokeza kupaza sauti baada ya kupewa elimu na sisi mabalozi. Kitu ambacho kilifanyika ambacho ni kitu cha kiungwana sana, na tunashukuru sana mlezi wetu afisa mfawizi wa mkoa wa LATRA Engineer Mdende. Wale watu waliweza kupatikana. Baada ya kupatikana wale watu ambao walikuwa wamefanya ujeuri, nauli zile zilirejeshwa kwa wale watu, na kiasi ambacho kilikuwa kimezidi ni zaidi ya shilingi 150,000 kwa watu wawili, ambazo zile fedha ziliweza kurejeshwa kwa wale watu. Na tunamshukuru sana kondakta wa basi lile ambaye alitoa ushirikiano mkubwa sana wakati wa kurejeshwa kwa zile nauli, kwa sababu kilichofanyika ni kwamba kuna wale wenzetu ambao ni wanajiita maafisa usafirishaji wanakuwepo kwenye stendi za mabasi. Wao ambacho walikifanya ni kwamba waliweza kuwakuta wale watu, na kwa sababu walikuwa wametoka pembezoni kidogo ya mji, wao waliona kwamba hawa watu wanaweza kuwaibia. Lakini tuseme tu kwamba sisi RSA tunapaza sauti, lakini pia na wenzetu walezi wao wanafanya kazi zao. Nitoe wito sasa. Wito wangu ni kwamba tunapotoka pembezoni ya miji tunakuja kwa ajili ya kusafiri, ni vizuri kwenda kukata tiketi kwenye ofisi ya basi husika, kwa maana kwamba ukishafika kwenye ofisi ya basi husika ni ngumu sana kuweza kudanganywa danganywa na ni ngumu sana kuweza kuibiwa. Lakini pia mule ndani ya ofisi kuna zile chati ambazo zinaonyesha nauli kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, nauli ni kiasi kadhaa, na kutoka sehemu fulani kwenda pointi fulani nauli ni kiasi kadhaa. Kwa hiyo ni ngumu sana kuibiwa. Lakini pia hakikisha baada ya kutoa nauli ile ambayo ni nauli elekezi ambayo umeikuta imeandikwa kwenye chati zile, lakini pia ni nauli ambayo imeainishwa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba upate tiketi ile ambayo sasa hivi tunasema ni tiketi za kielektroniki ambazo zinapatikana kwenye zinatolewa kwenye mashine, na kila ofisi ya basi ina zile tiketi. Naam.
Mimi ni Esau Gorin na hii ni Dream Media.